Mimi siku zote huwa anasema mtu yoyote anasapoti William Ruto Kasongo, huyo mtu aidha ni Illuminati, ako Illuminati, amewekwa na mama, anakula kwa hoteli ama anafanya kwa hoteli, yani ama ni guni, yani yeye hajui gharama ya maisha, hana mtoto, yani yeye analala hata kwa mtaro, because mtu mwenye anajua analipa bills, ako na mtoto amerudi shule kama Mande venye shule ilifunguliwa, analipa school fees, hawezi kuja hapa akipayuka akisema one term, one term. Sasa mtu kama huyu koma asome, mtu kama huyu koma aseme two term, aseme two term. Huyo ni mtu hata ajui anything, yeye ako tu. Because kwanza anafaa arudishwe hospitali because hii maisha saa hii ukikuwa na mtoto saa hii umpeleke mtoto kwa mfano umpeleke boarding, uitishe kama 6000 ndio mtoto aingie boarding. Hii maisha ya saa hii utatoa wapi hiyo 6000, hiyo 60,000? Unaona? Na hata saa hii ukiingia hapa kwa super na 1000 hata unatoka na vitu hata hii, kwa hii mfuko ijaja. So hii mambo ya kukuja hapa kusema ati sijui two term, two term. Hawa watu mimi nashanganga. Ni Illuminati ama wamewekwa na wamama ama mimi hata sielewingi watu kama hao. Because maisha saa hii tangu Ruto aingie kwa hii serikali, in fact Ruto ndio the worst president Kenya imeshawahi kuwa nayo. The worst president. Yaani venye aliingia tu kwa hii serikali kila kitu akaharibu, uchumi ikaharibika, everything. Na watu mnakuja mnatuambia ati magorofa, ati sijui kapi, ati magorofa. Sasa mtakula hii magorofa. Ati East Africa, ati Kenya ndiyo kuna magorofa mrefu, sijui kuna infrastructures. Sasa nyinyi mtakula hii magorofa. Ni nani ashaingia kwa hii gorofa? Kuna mtu hapa ameingia kwa hii gorofa? So tuache mambo ya kusema GDP, sisi tunataka vitu zenye tunaona. Unaona? Tuta na wewe mwenyewe unalala njaa. Hata saa hii ukitoka hapa una fare kufika kwa nyumba. Uende State House upewe fare.
Ruto amefanya mpaka wamama wamekuwa magunzi hapa.
Saa hii maisha iko pabaya. Mpaka maisha saa hii iko pabaya. Kwa hivyo sisi tunasema 2027 Ruto lazima aende Sugoi. Ruto ni one term. One term.
One term.
One term.
One term.
One term.
One term.
Ruto ni one term, lazima aende Sugoi.
One term. Sema one term.
Ruto lazima aende nyumbani. Nikirudi kwa maneno ya Wasomali. Nikirudi kwa maneno ya Wasomali. Nikirudi kwa maneno ya Wasomali. Kuna msichana mmoja, wacha niwaambie. Hawa Wasomali kuna type mbili. Tuko na Wasomali wetu wa hapa Kenya na kuna Wasomali wa kukuja. Unaona hawa Wasomali wa Eastleigh, hawa ni wa kukuja. Hawa Wasomali wa Garissa, hawa ni Wasomali wa kukuja. Wasomali wetu wa hapa wako Kawangware, wako Mariakani, ukienda Mariakani Mombasa unawapata. Ukienda Migori wako, ukienda Bungoma wako. Hawa Wasomali wengine mnaona hapa hata Kiswahili hawajui. Hawa ni Wasomali wanashika meli huko, wanakuja na money laundering, wanakuja na wash wash, magoons. Imagine hao ni magoons. Wanakuja hapa tutaambia venye sisi tutakaa kwa nchi yetu. Unapata Msomali anakuambia ako na ID na hata hajui Kiswahili, hata salamu hajui.
Ananiita nywele ngumu, ati mimi ni nywele ngumu.
Wasomali wenyewe ndio walianzisha hii vita, wakasema Garissa hawataki Mjaluo, hawataki Mkikuyu, hawataki Mkamba na hawataki Mluhya. Unaona? Wenyewe ndio walianzisha. Kwa hivyo sasa kama walianzisha, inafaa wakuwe tayari kumalizisha hii vita. Hakuna vyenye hii nchi ni nchi mzuri sana. Sasa hivi ukitoka uenda hapa Uganda, hata hii kahawa hii yenye Waburundi wanatembea hapa, huwezi uza kahawa ya Uganda. Lakini sasa sisi Kenya tunakuja tunawasupport, tunawanunulia, lakini sasa mnaanza mkishashiba mnaanza kutuonyesha madharau. Hapa Eastleigh wa Somali wamefungua biashara. Saa hii Msomali anafungua biashara, anaendea Ethiopia, analeta Msomali mwingine, anaandika hapo. Sisi wa Kenya hapa watu wanabaki hawana kazi. Saa hii mimi niwaulize, saa hii wewe ukiambiwa 20,000 iko hapa Eastleigh uende kufanya kazi, utakataa? Huwezi kataa. So hii scenario ya kusema Wakenya hawataki kazi, sijui wanataka tu kukaa social media, hiyo ni kutu blackmail. Hizo kazi sisi tunataka, lakini hawa wanaleta Wasomali wenzao na Waganda.
Ndio wanafanya hizo kazi na Warundi.
Na Warundi wameharibu kazi.
So mimi nataka kusema hivi, Wasomali kama wameamua itakuwa mbaya mbaya.
Sema ikitoka.
Na Wakamba mimi nawaomba mkimaliza huko penye muko, mkuje Nairobi twende Eastleigh. Twende Eastleigh, twende BBS Mall. Twende Eastleigh, twende BBS Mall. Wakimaliza hiyo mkuje tushirikiane. Twende. Lazima kiongozi wao Aden Duale aende kwa National TV a apologize kwa niaba ya Wasomali, aseme anaomba msamaha kwa niaba ya Wasomali wenye waliletwa kukuja kutuharibia peace na amani yetu yenye tuko nayo. Hii nchi tumeteseka sana kutengeneza hii nchi. Kama wanataka kuongea venye wanataka warudi huko Somali.
Kweli.
Wako na nchi yao. Sio waharibu kwao alafu wakuja hapa wanataka kutuharibia nchi yetu. Hii nchi imetengenezwa kwa damu, imetengenezwa kwa nguvu mingi sana.
Waipe heshima.
So watupe heshima na sisi tuliwakaribisha waishi kwa hii nchi na amani.
Masaa iliyobakia ni ya pasta. Pasta gari.